One of the best. Yani best, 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 best. Mwenyezi Mungu amekubariki sana.
Amen, amen.
Sauti, huduma yako kiukweli, na rekodi ambayo umetoka kuisikiliza inaitwa Neema ya Leo, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaonyesha utukufu kwa Mungu na jinsi ambavyo ameendelea kuwa mwema kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Karibu sana Crown, ni mara ya kwanza.
Asante, asante sana. Yes.
Karibu sana.
And I'm so excited.
Unajisikiaje? Yes.
Yeah, nimefurahi.
Yeah.
Nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo.
Mimi nikifuatilia, na sio tu mimi, hata watu wengine pia wakifuatilia nyimbo zako, kuna mguso tofauti, na japokuwa kuna wakati unatumia Kiingereza, lakini pia na Kiswahili pia unachanganya.
Ndio.
Huoni kama kuna mashabiki au lengo lako kwanza ni nini na wewe naomba kufahamu katika hiyo?
Mimi bwana,
Upige market zote au?
not really.
Yeah.
Mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. And it's good kwamba wazazi wangu waligundua talent yangu mapema, so they nurtured the talent.
Okay.
Kwa hiyo by then baba yangu ananifundisha kuimba na mama, nilikuwa nafundisha nyimbo katika lugha ya Kiingereza.
Okay.
Huwezi amini. Nilikuwa nafundishwa katika lugha ya Kiingereza. So by then nilikuwa naimba Kiingereza, kimsingi nilikuwa sielewi chochote ninachoimba. Kwa hiyo imagine nimekuwa hivyo naimba nyimbo za Kiingereza. Kwa hiyo yani it's just naturally kwa sababu nimekuwa naimba Kiingereza. Kwa hiyo unanikuta kwenye list yangu ya nyimbo lazima tu utakuta nyimbo za Kiingereza zipo kwa sababu ya makuzi ambayo nimekuzwa nayo.
Yeah. Na inakusaidia kwenye kuexpand market yako ndani pamoja na nje ya nchi.
Exactly. Exactly.
Unajua kukutana na ukinzani, maana sisi Waswahili unatujua. Hatukosagi ile kwamba sasa anaimba Kiingereza, sisi hatuelewi na vitu kama hivyo.
Nimeshawahi kukutana nayo, lakini ndio hivyo unasikiliza maoni, kwa hiyo unakuta nikabidi niongeze nyimbo kidogo nyingi za Kiswahili, lakini nachanganya, kama unasikia Neema Leo kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, ili at the end of the day nisiwaache na watu wa nyumbani.
Yes. Yes. Yeah. Hongera sana, na mimi ningependa kwanza kitu ambacho tunafurahia huduma yako inatugusa kwa namna moja ama nyingine, na ningependa kufahamu namna ambavyo unafanya kazi na inspiration nyuma ya project zako zote ambazo unakuwa unazitayarisha.
Asante. Amen. Namshukuru Mungu.
Huwa kuna mguso wa tofauti gani nyuma ya hizi project kabla hii Neema Leo ambayo tunaziona? Yes.
I can say ni Mungu. Yeah, unajua kila kitu ambacho nakifanya Mungu yuko hapo. Hata ukiangalia utunzi mwingi wa nyimbo, I cannot take it for granted. It's just God. Yeah, na nyimbo nyingine of course naweza nikapata. Kuna nyimbo nyingine ukizisikiliza nimesaidiwa kufanya na watu wengine. Mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya nyimbo ambayo imetungwa hata na mtu mwingine.
Okay.
Yeah, kwa sababu I believe Mungu ametupatia vipawa tofauti. Mimi naweza nikaimba, lakini wewe ukatunga wimbo, ukashindwa kuimba, mimi nikauchukua nikauimba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I work that way, lakini behind me I have a very na timu kubwa ambayo inanisimamia. Yeah, I've got management ambayo niko na Bwana Steven Jaoko. Actually, this is my husband.
Brother Stevie. Yeah.
Yeah.
My baby, my darling.
Yeah.
Yeah, niko na Steven, yeye ni GM, General Manager.
Yeah.
Niko na manager mwingine ambaye anaitwa Godson. Yeah, niko na Alan, yeye yuko katika distribution pamoja na production. Yeah, niko na PA ambao utamuona yuko pale behind the camera.
Yeah.
Yeah, niko na MD. Kwa hiyo behind me kuna watu wengi ambao wananisaidia kusimama pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwanza kwa kunipatia mume wangu ambaye amekuwa ni I say, yani amekuwa ni kila kitu kwangu.
Yeah.
Yeah, yani siwezi, Angel hawezi kusimama bila yeye.
Yes.
Yani amekuwa na msaada mkubwa kwangu, amekuwa very supportive. Ukiona nimesimama hivi ni kwa sababu I have a very supporting man behind.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo timu inafanya kazi yake vizuri sana.
Kaka Steven, mimi najua pengine kutokana na Angel ni mke wako, lakini huo uwepesi wa kuamua kuweka nguvu yako kama yeye anashuhudia hapa kwamba umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye career yake na huduma yake ambayo anaifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo uwepesi umetokana na nini?
Nadhani unajua tunapo Angel anamtumikia Mungu na huduma iko ndani yake ya uimbaji.
Yes.
So kila mtu ana huduma yake. Mimi naamini kuna ambao wanahudumu kwa njia ya uimbaji, kuna wanaohudumu kwa njia ya mahubiri na kuna wanaohudumu kwa njia ya support kwa wale wahubiri au kwa yule mwimbaji. Sasa nadhani Mungu ameweka huduma ya support kwangu mimi, kwa mke wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu na kitu ambacho nilikiomba kabla ya mimi kuingia kwenye mahusiano au kuoa, nilitamani sana Mungu anipatie mke ambaye ni mwimbaji.
Yeah, sasa nadhani Mungu alikuwa na
Ambayo hili lilitokana na nini? Kwa nini asingekuwa Angel mhubiri?
No, mimi nilitamani kuwa na mke ambaye ni mwimbaji. Kwa hiyo nadhani Mungu alinipatia ile njozi akiwa anajua kabisa kwamba nitakuja kuweza kusupport uimbaji wake, nitakuja kuweza kusupport huduma yake.
Kubeba. Yeah.
Yeah, sasa nadhani ndio maana Mungu nilipata ile call kuwa natamani kuwa na mke ambaye ni mwimbaji.
Mbali na kwamba anafanya huduma, lakini pia wanasema muziki pia kuna wakati mwingine unaendana na msukumo wa ndani.
Ndio.
Kuna wakati labda hajisikii. Inakuwa hard kiasi gani kwamba sasa hivi inabidi ukarekodi, sasa hivi inabidi uset kwa interview, sasa hivi inabidi twende wapi, jinsi ambavyo mnafanya kazi.
Yeah.
Au huku ni familia, huku tukifika huku ni kazi. Mnaweza vipi hapo kubalance hususan kwa upande wako kama manager?
Nadhani kila kitu kukifanya katika wakati wake, ukipatia kila kitu muda wake.
Yes.
Kwa mfano ukiwa na umeandaa schedule yako ya kazi kwamba kila kitu fulani kitafanyika siku fulani na siku fulani, na as long as sisi ni Angel ni mke wangu lakini ni rafiki yangu pia. So nadhani tuna chemistry fulani ambayo
Yes, nice.
imesababisha tuweze kublend na kuweza kuelewana zaidi. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana sisi kuweza kumanage hizo ratiba na kuweza kumanage yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa mfano yeye kuwa mhudumu na yeye kuwa mke na mama. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinawekwa in balance.
Yeah.
Yeah.
Angel, nitakuja kukuuliza hiyo baadaye, baada ya muda si mrefu tutaenda kwenye matangazo, lakini ningependa sana kufahamu jinsi ambavyo unaweza vipi kubalance kuwa mke, kuwa mama, kuwa mwanamuziki, kufanya huduma ya kumtumikia Mungu.
Okay. Yeah.
Najua sio rahisi. Najua sisi tunasemaga anaposimama mwanaume kuna mwanamke nyuma yake, lakini wewe unakiri wazi kwamba uliposimama wewe nyuma kuna Steven ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
Yeah, kwa kweli. Yupo kwa kweli.
Lakini kwa kuanza tu kwa ufupi kabla hatujaenda kwenye matangazo, kama sekunde kadhaa, kuna wakati huwa una compromise kwamba pengine sasa hapa na majukumu yote haya matatu yanabidi kuyafanya, kuna lingine ambalo unaona kama kuna wakati linalegalega?
Yani kwa kweli kujibalance kuna muda inakuwa ni changamoto. Okay, let's say for instance jana tulikuwa tuna huduma kwenye harusi.
Yeah.
Tunatoka huduma kwenye harusi tukawa na studio session. Kwa hiyo hapo unapotuona hatujalala.
So,
Yeah, lakini ukifika nyumbani mtoto hajui kwamba ulikuwa kwenye nini, bado mtoto anataka nafasi yake ambayo kimsingi unatakiwa umpatie.
kwamba mlikuwa kwenye nini? Yeah.
At the same time wewe umechoka na usingizi.
Yeah.
Aya, kwa mfano my husband amekuwa na mimi, imagine kwenye hiyo kesha, lakini asubuhi anatakiwa amke aende kazini. Kwa hiyo it's challenging. Kwa kuna muda unasinzia.
Inakuwa yeah. Okay. Uko unaendelea kujibu huo ugumu ambao kuna wakati unaupitia.
Yeah.
Yes.
Yeah, yani inakuwa kama hivyo nilikuwa nakwambia kwamba unarudi mtoto anakuhitaji. Sasa hivi I have two boys.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo asante, God is good.
Hongera.
Kwa hiyo watoto wanakuhitaji. Kwa hiyo inabidi kuna muda unasinzia. Yani kama leo kuna muda nilikuwa nasinzia.
Yes.
Ukitoka hapo unaanza kujisikia vibaya kwamba sijafanya my best, unajua, to my kids. Lakini at the end of the day huduma lazima iende na mambo mengine lazima iende.
Yes, yes, yes.
Na kuna muda namuonea tu huruma sana mume wangu ambaye ni manager, kwa sababu yani yeye mimi wakati naweza nikamalizana na studio session na huduma nikarudi nyumbani nikapumzika, yeye anataka tena atoke yani kwenye majukumu yake ya kila siku.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo but we thank God kwamba Mungu ametusaidia sana, kwamba hata pale mimi ambapo nakuwa nimebanwa, mume wangu anakuwa amebanwa, tuna msaidizi ambaye anatusaidia sana. Mungu ametupatia msaidizi mzuri ambaye hata ukiondoka ukaenda kwenye majukumu una uhakika watoto wako watakuwa vizuri.
Yes.
Alafu mimi pia wazazi wangu pia wako Dar es Salaam. Kwa hiyo sometimes tunawabeba, tunawapeleka.
Naachia.
Sasa tutafanyaje?
Yes, yes.
Yeah, kwa hiyo
Kuna transformation kubwa sana ningependa tuhame kidogo hapo imefanyika kwenye mziki wa gospel, ambao ukiangalia miaka ya nyuma na sasa hivi mpaka hata unaona wasanii wanaofanya aina nyingine ya muziki kama Bongo Flava na nini wanapenda kufanya kazi na nyinyi. Na kuna wakati hata nyimbo zenu zinasikika kwenye bar, watu wakiwa wanakunywa, pengine message inawafikia huko huko. Anapotokea msanii ambaye hafanyi muziki wa injili lakini anataka kushirikiana na wewe, kuna terms na conditions zote ambazo huwa unazizingatia au huo mlango haupo? Au manager anaweza kujimana wewe umemwangalia?
Yeah, naweza nikaliongelea hilo.
Yeah.
Kufanya unajua kila kitu ni Mwongozo wa Mungu. Anafanya muziki wa Injili na ikifika kwamba anatakiwa kufanya na mtu ambaye sio muziki wa nyimbo, sio mwanamuziki wa nyimbo za Injili, itategemeana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kama Mungu akimuongoza kwamba aweze kufanya naye, kwa sababu huwezi jua anaenda kuongoa au kumuokoa nani kwa kupitia ile project ambayo atafanya na yule mtu.
Nani? Yeah.
Kwa hiyo ni nadhani tunategemea sisi, kazi ya Injili inategemeana na uongozi wa Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Yeah.
Numbers za Angel kwenye social media zipo juu sana. Yaani kuna wasanii ambao watu wanaaminiki kwamba labda pengine Bongo Flava ndio inapendwa, na kuna wasanii ambao wanafanya hizi Bongo Flava na aina nyingine za muziki unawashoot kwa namba kwa kiasi kikubwa sana. Hongera sana kwa hilo, na pengine neema ya Mungu ime nani.
Amen, amen. Amen.
Neema ya leo ukiangalia ni mwezi mmoja tangu umeiachia, na ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube hapa ina views 340,000.
Yes.
Mafanikio haya makubwa yanatokana na nini, Angel, kwenye huduma yako? Numbers zina shoot, uko vizuri kwenye namba. Sio tu talent, lakini pia hata ukiangalia numbers zako kwenye Instagram, followers kote, unaweza vipi kuenda sawa na mabadiliko haya ambayo hata wasanii wa aina nyingine ya muziki wamekuwa wakiendana nayo?
Yeah. Okay, cha kwanza ni neema. Yaani kama wimbo wangu ambao unasema ni neema, ni neema kwa kweli.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa sababu sio kitu kirahisi. Ya ukizingatia mimi pia sio mtu ambaye nimekuwa natoa release back to back, lakini bado nimeendelea kuwa relevant kwenye social medias.
Yeah.
Kwa hiyo ni neema, lakini namba mbili ni timu yangu ambayo inafanya kazi kwa bidii sana.
Yeah.
Yaani imekuwa ikikesha inaangalia nini kifanyike, Angel afanye nini, afanye katika ubora gani. Kama ukisikiliza Neema leo na ukiangalia video unaona ni vitu ambavyo viko katika very high standard.
Quality, audio, video, yeah.
Exactly. Yeah, kwa sababu wanatamani, unajua Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa standard. Kwa hiyo na sisi tunatamani kila kitu chote ambacho tunakitoa basi na chenyewe kistahili ile standard ya Mungu ambayo anastahili. Kwa sababu ukweli ni kwamba ukiangalia kwenye secular wanajitahidi sana ku maintain standard, lakini somehow watu wa gospel tulikuwa tunaonekana kama vile tuna compromise na nini, japokuwa sometimes ndio capital inakuwa ni changamoto, lakini timu yangu inajitahidi sana kuweka vitu katika standard ambayo inamstahili Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I think katika vitu ambavyo vinasababisha mafanikio, that is among vitu ambavyo vinanisaidia mimi kusimama, kwa sababu timu inafanya kazi kubwa sana kuweza kupata vitu ambavyo viko katika standard ambayo inamstahili Mungu.
Tunafuatiliwa moja kwa moja na one of my brother na mshabiki mkubwa sana wa kipindi cha Kasri akiwa yuko Marekani, anaitwa Muberu Bandio. Na Muberu anauliza miongoni mwa jambo ambalo angependa kufahamu ni pamoja na wimbo gani ulikuwa mrahisi sana kurekodi katika career yako na kwa nini?
Okay. Kwa kweli.
Yeah, ambao ulikuwa kidogo ni mwepesi.
Wimbo gani ulikuwa ni mwepesi? Yaani unajua studio work huwa ziwagi nyepesi. Unaweza ukahisi ni nyepesi lakini bado zikawa sio nyepesi. Lakini labda niseme wimbo gani ambao nilikuwa na enjoy kufanya, sijui zaidi.
Tuseme kwa historia fupi, ni wimbo ambao kwa sababu anapopata wimbo anashare na mimi.
Yeah.
Kwa wimbo ambao aliupata, it wasn't that hard, but it was in a hard moment.
Okay.
Una nguvu.
Yes, una nguvu. Yaani una nguvu kwa kweli.
Yeah.
Una nguvu niliupata tulikuwa kwenye kipindi kigumu kidogo na mume wangu.
Okay.
Yeah.
Yes.
Tunaweza tukashare kidogo hiyo experience au? Okay.
Tulikuwa kwenye kipindi kigumu financially and tulikuwa tunatakiwa kufanya ibada and vitu vikawa havisogei.
Okay.
Yaani budget iko juu, baby kila akiangalia huku na huku ananiambia mke wangu tumesha set na tarehe, tumeshaanza na matangazo, afu ila hamna. Alafu mimi kwa kweli by then sponsor yangu alikuwa ni huyu peke yake. Kwa hiyo huyu mambo yakikataa, yani imeshakataa.
Au career nayo ina affect.
Kwa hiyo it was a very hard time.
Ilikuwa ni kwamba tuliahirisha ile ibada mara tatu. Sasa unaona kila wakati unaahirisha, na sio kwamba unaahirisha kwamba unapenda, au kwamba kuna vitu fulani ambavyo masuala ya finance yanakuwa ni changamoto, kwa sababu unaona kwamba kuna gharama na wewe unaweza ukafahamu gharama ambazo zinawekezwa kwenye uandaaji wa event.
Yeah.
Sasa zile gharama kama hauna, ni bora uweze kuahirisha. Sasa ilikuwa kila wakati tulikuwa, alafu by then nilikuwa kidogo niko nje ya nchi.
Yeah, kwa Tanzania.
Sasa kila tukiwasiliana anasema things are very tough.
Yeah.
Things are too tough. I don't know how are we going to make it. But the other day ambao tuliongea sana kwa muda mrefu, then the next day she came up with the nyimbo ya Una Nguvu ambayo aliipata akiwa na yuko washroom. Sasa akaipata the whole of the song like the way it is.
Yeah. Yeah, like the way it is from the, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Just like that.
Yeah.
Yani nilikuwa yani nikasema Mungu sasa, yani hapa kwa kweli mimi nimeishiwa. I was like, lakini Mungu una nguvu. I know unaweza kufanya hivyo.
Yeah.
So I started singing, una nguvu za kuhamisha milima, una nguvu za kubadili historia, ukisema vinakamilika, mpaka to the end of the song. Yani ukisikiliza ule wimbo kama ulivyo, ulikwenda hivyo mpaka mwisho.
Yeah. Na ilikuwa pia nataka kuja kukuuliza kwako wewe, huwa inaanzaga melody au inaanza message?
It depends.
Kwa yeah.
Yani inategemea na uvuvio. Saa nyingine inaweza ikaanza melody, saa nyingine inaweza ikaja tu maneno. Saa nyingine ndo kama hivyo unaona wimbo umekuja from the start to the end, just like that.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nimeona kuna mabadiliko pia yanafanyika. Kuna wakati tumeshuhudia live recordings nyingi sana kwa wasanii wa muziki wa Injili.
Gospel.
Yaani sio tena studio kama hivi, utaona unaandaa labda concert kama hivyo alafu una record live.
Yes.
Ile kitu unaona imeongeza test au imeongeza kwenye soko pengine? Maana tumeona hata wenzetu wanafanya sana hivyo. Imeongeza kitu gani kwenye muziki wa Injili Tanzania?
Yeah, imesababisha hata tasnia yetu katika Injili kuweza kukua, kwa sababu ukituangalia sasa hivi Tanzania, huwezi ukatulinganisha na Kenya.
Yeah.
Yaani sisi bado tunafanya vizuri zaidi yao kwa sababu yani wanamuziki wetu wamefanya kwa wingi zaidi. Unajua kadri kitu unavyokifanya ndivyo experience, unapokosea unarekebisha, kwenye mapungufu unajazilizia. Kwa hiyo kadri unavyosogea lazima unakuwa unafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu naona imetusaidia soko letu pia kukua na kufanya vizuri zaidi na hata ku impact kwa watu ambao sio ambao hawafanyi gospel music.
Okay.
Ukiangalia sasa hivi na wenyewe wanaanza kutaka kufanya live music. Yeah.
Mwanzoni ulisema kwamba wewe sio mtu wa back to back. Mara nyingi utaachia wimbo utaupa space. Kwa nini hiyo? Na uoni kama kuna wakati mashabiki wako wanatupunja kitu, pengine tuna kiu ya kuendelea kukusikia? Pengine kwa mantiki hiyo, Neema ya leo hapa, huu mwezi wa ngapi?
Ni kweli.
Huu mwezi.
Sasa hivi sasa timu imekataa hayo mambo.
Okay.
Sasa hivi things will be different.
Yeah.
Actually, nadhani next week we'll be having another song.
Oh, exclusive hiyo tunaipata?
Yeah.
Au tayari tushaanza kuigusia gusia?
Hapana, it's exclusive. I think next week.
Yeah. Okay. Lakini mwanzoni kwa nini ilikuwa unazipa hivyo? Ni kwamba unaipa maisha nyimbo kabla wimbo kabla hujatoka au inakuwaje?
Yani, okay, mimi pia nafanya huduma nyingi nyingi. Mimi unajua nafanya huduma kwenye misiba, nafanya huduma kwenye maharusi, nafanya huduma kwenye shughuli za kiserikali.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unakuta tu mambo yanakuwa yako yamebanana mengi, kwa hiyo unashindwa ku make it on time.
Yeah. Yamebanana.
That's number one. Number two, unakuta sometimes ile project imefanya, so unajua kuna changamoto, miongoni mwa changamoto za kazi, umefanya project imeharibika, imepotea. Kwa sasa ikishapotea, ukumbuka umeshaweka resources nyingi, unataka uanze tena.
Yeah.
Kwa hiyo kuna project nyingi sana ambazo zimeshindikana kuonekana kwa sababu tu zilipotea. Zilipotea. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Yeah, ni miongoni mwa changamoto, hakuna kitu ambacho ni kirahisi. Kila kitu unachokifanya kina changamoto zake.
Steve, kupata audio nzuri, kupata video nzuri ni investment, ni pesa.
Yeah.
Na nimefurahi kusikia kwamba Angel anafanya activities nyingi, ana perform kwenye maharusi, sehemu mbalimbali, shughuli za kiserikali na vitu kama hivyo.
Yeah.
Source kubwa ya income katika hii input ambayo mmekuwa mnaiweka kwenu nyie, kwa sababu hao wenzetu wengine kwenye hizi aina nyingine za muziki wanategemea shows.
Yeah.
Ehe, nyie ukitofauti sasa mtu kwenye gospel inakuwaje?
Tumtoe Angel ambaye Mungu amefungua milango hiyo, anapata hizo fursa.
Yeah.
Inakuwa ngumu kiasi gani ukizingatia umeweka investment kubwa kama hivyo na unategemea matamasha pengine, na hatuna matamasha mengi mimi nafikiri.
Yeah, mimi nadhani kama nilivyosema kwamba mimi nilimwomba Mungu mke ambaye ni mwimbaji.
Yeah.
Nadhani Mungu aliniandaa pia kuweza kumsupport. Kwa whenever I have, pale ambapo ninakuwa na kile ambacho kinahitajika kuweza kusupport, I do support it from any other source ambayo ninakuwa nayo mimi. Yeah, kwa hiyo it doesn't matter kwamba i fund imetoka kwenye source ya muziki wa Angel au ni wapi, lakini sisi tunachokifanya, tunachokiangalia ni kwamba tunapeleka hii injili mbele na kupeleka career ya Angel mbele.
Yeah.
Yeah.
Mwanzoni kulikuwa kuna, na hii naweza nikapata mawazo yenu wote wawili, ni kwamba hiyo transformation ambayo nilikuwa naizungumza kwenye muziki wa Injili ilikuja kuonekana kuna wakati kama sasa mbona kama wanafanya Bongo Flava, yani the sound, hata ukisikia hii production ya Neema ya Leo ni sound ambayo mtu awe ameokoka, mtu awe hajaokoka anaweza kuisikiliza na vizuri, tofauti na zile nyimbo ambazo zinaonekana moja kwa moja ni kwamba hizi wanasikiliza labda Wakristo, mtu mwingine hawezi kuisikiliza. Mna balance vipi hiyo swala kwamba sound hii ambayo tunaitengeneza kwenye production sana sana ili tuwapata watu wote ambao wanaweza kusikiliza muziki wetu?
Mimi nadhani wimbo wote ni uvuvio.
Yeah.
Exactly.
Yani ili wimbo uweze kutoka ni uvuvio, kwa sababu yeye Mungu anataka kuufikisha ule ujumbe kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao labda kwa nyimbo aina fulani ujumbe hawezi kuwafikia.
Yes.
Kwa hiyo labda ni Mungu anaweka ule ujumbe wake kwa mtumishi wake kwa wakati sahihi, kwa wakati huo na namna yake.
Katika wakati wake, yeah, na namna yake.
Kwa wakati huo, kwa mfano Neema ya Leo, kwa wakati huu Mungu ameweza kuruhusu Angel aweze kuimba namna hiyo ya muziki wa Injili ili aweze kuwapata au aweze kuwafikia watu fulani ambao alikuwa hawezi kuwafikia kwa namna fulani ya muziki wake.
Yeah.
Yeah.
Ushakutana na au kuna kitu cha kuongeza katika hilo ambalo nimesema?
Nadhani mpenzi amemaliza kila kitu. Yaani unajua tunapotoa wimbo tunatoa kutokana na directions za Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa hiyo hatutoi tu kwa sababu tunatoa, na wimbo ili umfikie mtu umguse, yani Mungu anahusika 100%.
Yeah.
Yani unaweza ukatoa wimbo, my brother, unaweza ukatoa wimbo ambao unasema huu akisikiza kila mtu utaenda, alafu usiende.
Utaenda.
Kwa sababu gani? Haja intervene. Mungu haja intervene. Lakini ukitoa wimbo ukawagusa watu, basi kwa namna moja au nyingine Mungu ame intervene. Kwa hiyo mimi binafsi, kila wimbo ambao unaufanya, yani ni wimbo ambao kwanza huwa namuomba Mungu. Babangu alinifundisha kitu kimoja, aliniambia if you don't mean it, don't sing it.
Okay. Kama humaanishi usiimbe.
Kama haumaanishi usikiimbe. Na ndio maana ukiniona mimi mara nyingi nikifanya huduma, nikiimba nyimbo, mtu anakwambia yani unaimba yani mpaka unajisikia kabisa. Ni kwa sababu kimsingi mimi mwenyewe nakuwa najisikia kabisa. Yani I have to feel the song before I present it to you. Yani ule wimbo lazima uniponye kwanza mimi, ndio uje ukuponye wewe. Yani lazima tupone pamoja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna shuhuda ambazo umeshakutana nazo kaambiwa bwana Angel kwenye ile nyimbo yako moja ambayo of course tunaweza tukashare, ukashare, yani miongoni mwa ukasema da kweli namshukuru Mungu kwa kunitumia mimi kama daraja nikaweza kufikisha hii message na nikagusa maisha ya mtu.
Nyingi.
Mtu akaja kuambia bwana kupitia wimbo wako fulani mimi nimepona na namshukuru Mungu.
Yani una nguvu, umekuwa na shuhuda nyingi sana kutoka kwa watu. Yeah, yani mtu anakwambia nilikuwa napitia wakati mgumu, lakini baada ya kusikia ule wimbo Mungu akaniponya na nikaamini. Lakini kitu kingine, apart from singing, maisha ambayo mimi naishi na mume wangu yamekuwa ni kitu ambacho kimebadilisha watu wengi sana, especially ndoa nyingi sana. Na hata wale watu ambao nimekuwa na counsel nyingi za either watu ambao wako kwenye ndoa au watu ambao bado hawajapata ndoa au watu ambao wamechelewa kupata watoto.
Yeah.
Yeah, mimi na mume wangu tulichelewa kidogo, like 2 years kupata mtoto kwenye ndoa yetu, lakini for us it wasn't a big deal kwa sababu sisi tunaamini sana katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaamini Mungu akizuia kitu kisitokee ana sababu.
Kwa hiyo sasa mtu anakuja anakwambia nyie mnaishi vizuri na mume wako, how can you? Unajua sometimes haya mambo ya social media bwana, mtu anaweza kusema hawa wanaigiza, but this is us.
Yeah. Yeah.
Yani sisi ndivyo tunavyoishi. Yani chochote ambacho unakiona outside, that is us. Yani ukitafuta hata watu wa karibu, mimi mume wangu ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo tumeyaishi yame impact sana watu na tunatamani watu wajue kwamba ndoa ni nzuri. Tunatamani watu wajue kwamba ndoa ni nzuri. Kwa hiyo kupitia maisha yetu, kupitia nyimbo zetu, nyimbo zangu, yani zimekuwa na impact kubwa. Labda ushuhuda ambao naweza nikautestify ambao mtu ameniruhusu kusema, nyingine huwezi kusema kwa sababu mtu anasema it's personal.
Yeah, kweli.
Nakumbuka nilivyotoka kujifungua kuna dada alitutafuta, unakumbuka? Yeye alikuwa hapati mtoto. Alikuwa hapati mtoto, afu maisha na mume wake kidogo yalikuwa na changamoto, akawa anasema nyie how can you do? Nikamwambia tu relax, omba, usimpatie shetani nafasi katika ndoa yenu, kwa sababu sometimes shetani anaweza akatumia mtoto kuwagombanisha, you know, wewe relax, achana kugombana, muombe Mungu, wakati wa Mungu ukifika utapata mtoto.
Kwa sababu, yeah.
Akaniambia mimi naomba unipe dawa uliotumia. Nikamwambia mimi sijatumia dawa kabisa. Mimi nakumbuka kipindi nimepata changamoto, yani kipindi sijapata hivyo mtoto, mamangu alikuwa anapata kidogo stress. Mama mkwe wangu alikuwa ametulia kabisa. Yani namshukuru Mungu hakunisumbua
Yeah, ambapo huko ndo ilitegemewa labda pengine pressure itokee huko. Yeah.
hakunisumbua kabisa yule mama wala yule baba wala mawifi. Mimi nilikuwa tuna enjoy, wala mashemeji.
Yeah.
Tena walikuwa wanasema hawa watoto unajua watoto wa siku hizi hawa wanataka tu wapeleke siku zao mbele.
Yes.
Mamangu sasa ndo alikuwa ana pressure kwa sababu unakuta kwenye mitandao huko watu wanatoa comment za ajabu. So unajua watu wa mitandaoni, mamangu kana pressure, ananiambia Angel kunywa dawa hii.
Yeah, kabisa.
Mamangu ni nesi katika kitengo cha wajawazito na watoto.
Yeah.
Kwa hiyo analetea dawa hii. Mimi zile dawa alikuwa akiniletea, huwezi amini nilikuwa situmii. Nilikuwa naziweka tu kwa sababu najua mama yuko under pressure. Kwa hiyo nikawa naziweka tu. Kwa hiyo nikawa namwambia wewe relax. Wewe Mungu atakupatia mtoto kwa wakati wako. Wakati ukifika Mungu atadeliver. Huwezi amini, Mungu alimsaidia akapata mtoto baada ya kurelax.
Yeah. Okay, kuondokana na ile pressure.
Yes. Kabisa.
Na alikuja akatestify.
Okay.
Yeah.
Yeah.
That's nice. Na Angel, kuna kitu kimoja amekiongea, nitarudisha nyuma kidogo na kimenigusa na nataka pengine Steve utusaidie majibu kama haya. Kuna faida kiasi gani nyie ni wanandoa, mbali na kwamba pia mnafanya kazi pamoja, lakini kuna faida kiasi gani katika jamii ya sasa hivi kuwa na hofu ya Mungu au kuwa mnamtumikia Mungu mnapokuwa kwenye mahusiano? Tunashuhudia sisi ni waandishi wa habari, tunaripoti hapa cases nyingi sana, watu wanaachana siku hizi. Ukienda huko talaka ni nyingi sana. Angel anasema hapa ndoa ni kitu kizuri, lakini kuna watu wanakusikiliza wengine hawataki hata kusikia hiyo kitu.
Kabisa.
Lakini kuna umuhimu kiasi gani mnapokutana wote wawili alafu Mungu yupo katikati yenu na nyie mnafanya kazi na pia mnaishi katika hayo maisha, imewasaidia kiasi gani?
Mimi nadhani ukiwa na mume au mke mwenye hofu ya Mungu, kuna limits atakuwa nazo. Yaani kuna vitu fulani anaona huko siwezi fika. Hii hata Mungu, hata Mungu hataki. Yaani kuna limits ambazo utakuwa nazo tu ukiwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo inasaidia sehemu kubwa sana katika maisha yako, katika maisha ya mahusiano na katika maisha ya ndoa. Na tumejaribu kuyaishi haya katika maisha yetu ili kuonyesha watu, kutoa ile notion ya potofu kwamba ndoa ni ndoa sio kitu kizuri. Ndoa inaweza ikawa enjoyable. Ndoa ni kitu kizuri.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
Yeah. Ni kumwomba tu Mungu aweze kupatia mtu sahihi ambaye mtaweza kuwa compatible.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
maana wazazi sasa hivi wanakaa sana na vijana wao kwamba bana huyu mtu anaoa lini? Yaani kuna mtu anakuambia mimi bado sana.
Yeah.
Mimi hapana. Na unafanya
Actually unajua katika tunahitaji statistics, tunasemaje Kiswahili?
Takwimu.
Kweli.
Takwimu kwenye ndoa, ndoa ambazo zinaonekana zina shida, shuhuda zake ni nyingi kuliko ndoa nzuri.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo ndo shida inapokuja. Sasa kama takwimu za ndoa mbaya ni nyingi, vijana ambao hawajaoa ni ngumu sana kutaka kuoa.
Wana sita.
And it is very unfortunately kwamba watu ambao wanasababisha pia hizi takwimu zipande ni watu sisi, yani watu wale walio kwenye ndoa.
You understand? Lakini sasa tungekuwa pia na watu wengi ambao wako kwenye ndoa wakawa na mtizamo chanya, nadhani tunge impact watu vijana sasa waone pia ndoa ni kitu kizuri. Na the Bible, Biblia ina muongozo, hata Quran muongozo wake ni ule ule kwamba mwanamke atamuheshimu mume wake, alafu mwanaume atampenda mume wake.
Okay, yeah.
Sasa I mean mke wake.
Yeah.
Sasa hapa sisi ndo tunaanza kuchanganya. Mwanamke anataka apende, sijui unaelewa.
Ya huku, ya huku, ya huku, ya huku. Yeah.
Sasa ukishachanganya tu hapo, yani lazima tu vitu lazima tufuate formula ya Mungu. Formula ya Mungu ni nini? Na formula ya nirudi sasa kwenye Uafrika ni nini?
Yeah.
Oh, zamani watu walikuwa wanaishije?
Yeah.
Anachukuliwa mama anapelekwa tu kwa baba, hata hawajuani, lakini baba ameshasema atakuwa naye, mama anamheshimu, wanaishi, wanazaa watoto na wanapendana. Kwa sababu mwanamke atamheshimu mume na mwanamume atampenda mke. Kwa hiyo ulikuwa unaongea kwamba ukiwa na muongozo wa Mungu, haya mambo kidogo yanaweza kawa marahisi kwa sababu kuna direction ambazo automatically utatakiwa kuzifuata.
Yeah.
And haimaanishi mtagombana. Haimaanishi mtatofautiana. Hata ndugu wa damu wanagombana.
Wanagombana, yeah.
Yani the issue is how do you solve your misunderstanding baada ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kugombana. Ndio kila mtu ashike nafasi yake. Mimi am a woman. Yani at the end of the day lazima nimheshimu. Yani kuna tone mimi siwezi kumuongelea mume wangu kwa sababu ninakosea.
Yeah.
Na nikishamuongelea mume wangu utasababisha hata naye a lose na nilia apate hasira, mwisho wa kupige bure pasipo sababu za msingi, aanze kusema ndoa ni mbaya napigwa, kumbe wewe mwenyewe umemprovoke yule mwanaume.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa discussion ambayo tumekuwa nayo unagundua kwamba Angel kweli anafanya hiyo counseling. Na nani ipo kwenye YouTube yako, watu kuna sessions ambazo unazitengeneza?
Kwa kweli hapana, huwa sifanyagi session.
Manager, chukua hiyo. Chukua hiyo. Kuna wakati mnaweza mkawa na podcast, kwa sababu watu wengine watu wanafuata pia kutokana na maisha yenu.
Yeah.
Kwa hiyo mnaweza mkawa mna podcast, mna topic ambayo mna discuss na watu, yeah, inaweza ikasaidia sana.
Yeah. Oh,
Yeah.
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 Ukawa unaweka kwenye YouTube yako pale na kila kitu. Naomba,
Thank you.
Tunachukua hilo.
yeah, najua tumezungumza sana, turudi kwenye career kidogo.
Exactly.
Yeah.
Neema ya leo.
Yeah, Neema ya leo. Neema leo imetoka ina mwezi mmoja, video ipo YouTube. Kwa hiyo kama wewe hujapata nafasi ya kwenda kuitazama, unaweza kwenda kuitazama pale, share. Kila kitu kiko proper, audio nzuri, video nzuri.
Yeah.
Next week tuna project nyingine. Ungependa kuizungumza kidogo?
Yes, by the grace of God.
Au tuiache surprise?
Nadhani hiyo tuiache kwanza.
Tuiache kidogo.
Yeah.
Sawa. Mwaka 2026 ndo huu. Tumesalia kama na dakika 4 hivi kabla hatujamaliza. Yaani mazungumzo yanatamani yaendelee, lakini 2026 ndo hii, huu tuko mwezi wa 5. Tuna any plans za kufanya kitu tofauti, pengine labda EP ama kutengeneza album hivi karibuni?
Yeah.
Yeah.
Vyote vitakuja.
Yeah, vyote vipo kwenye
Yeah. Vipo kwenye plan.
Okay. Na stock tunayo ya kutosha.
Yeah.
Yes.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Yeah.
Sawa, watu wengi kwenye YouTube channel yetu hapo wanapenda namna ambavyo Angel amekuwa dress. Unajua kuna mtu ananiambia hapa, yani da huyo dada jamani, yani mpaka natamani na mimi nipate mke wa hivyo. Wengi
Amen.
wameonyesha kufurahishwa na jinsi ambavyo Angel amekuwa akikuwa dress.
Amen.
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 Tutegemee next week hiyo project nyingine, lakini mahadhi pengine najua hatuwezi kuiongelea.
Yeah.
Tutakaa manager, tutakaa kwenye mahadhi haya au pengine maana kwa sababu nimeona kuna nyingine kama live sessions kama zinakuwa za kuabudu pengine. Yeah.
Zipo.
Okay.
Yeah, tusubirie ikitoka tutakuja tena
Yeah.
Kwa zile za kuabudu pia mapokeo yake vipi Angel?
kwenye kasri.
Yako vizuri sana.
Yeah.
Na in fact mimi strength yangu iko hapo. Napenda sana nyimbo za kuabudu.
Yeah.
Kwa hiyo zimekuwa na mguso wa pekee, nimekuongelea kama una nguvu. Yeah, zimekuwa na mguso wa pekee sana, na nyingine ziko kwenye hizo digital platform za audio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, zimekuwa na very positive feedback. Lakini pia mimi nakuaga na huduma inaitwa Friday Worship, ambao unakuta every other Friday tunatuma nyimbo za, unakuta nyingi zinakuwa hivyo za kuabudu.
Yeah. Yeah.
Yeah, yani imekuwa ni system yangu. Yeah, kuna activity nyingi unakuta tuna Friday Worship, tuna AMF na ile nyingine inaitwaje manager?
Wings of Grace.
Wings of Grace. Yeah, hizo ni platform ambazo tumekuwa tukizitumia kuweza kugusa maisha ya watu. Unaweza usione kwenye mitandao, lakini tumekuwa tukigusa maisha ya watu ambao wanahitaji msaada either financially, watu ambao wasiojiweza, watu ambao wana matatizo, watu wenye magonjwa.
Yeah.
Yeah, lakini Sisi sio watu sana wa mitandao, unajua tunaamini vitu vinatakiwa vifanyike tu back end, yeah.
Yeah. Viende. Yeah. Neema leo ni kubwa sana kwa sababu tumekuwa na Angel Magoti na kikweli imekuwa ni mazungumzo mazuri sana.
Yeah.
Naomba nikwambie tena, neema leo sisi tutaipiga sana.
Amen.
Kesho nitafungua nayo.
Ooh.
Amen.
Nitafungua nayo na of course 14 unaweza ukatuacha nayo katika hiyo, lakini meneja cha mwisho Steve, chochote cha mashabiki wenu kuambia?
Nadhani naweza nikamwambia kwamba mwaka huu tutakuwa na neema nyingi zaidi.
Okay.
Neema ni kubwa
Yeah.
Yes.
sana.
Angel, cha kwako cha mwisho au na wewe ni?
I love you guys, nawapenda.
Yeah.
Asanteni kwa kunisapoti. Mungu ni mwema na neema ya leo ni kubwa sana.
Kubwa mno.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.